Tafsiri ya mtoto bora, tafsiri ya mzazi bora anaitengeneza mtoto. Mtoto ndo anamtafsiri mzazi wake yupoje. Kama linawezekana kufanyika hilo duniani, basi hilo hilo linaweza kufanyika kaburini. Mtoto anaweza kumtafsiri mzazi wake kwamba ni bora akiwa kaburini na mtoto yupo duniani. Mtoto akayafanya mambo yaliyokuwa bora, yaliyokuwa mazuri, na yale matendo mazuri na bora atakayofanya mtoto yatatafsiri kalelewa vizuri, moja. Lakini pili, yatampa salama baba yake pale alipo ndani ya kaburi lake. Mtoto yupo duniani, anamfanya baba yake awe bora katika kaburi lake. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kwa hiyo sisi watoto tunaobakia duniani, na wala tusione kwamba baada ya wazazi wetu kufa sisi tumemaliza kazi. Sisi bado tuendelee kuwaombea wazazi wetu. Wanatuhitajia sana wazazi wetu, wanahitaji sana huruma zetu, wanahitaji sana mapenzi yetu, wanahitaji sana waone mrejesho wa wema waliotufanyia sisi. Walitufanyia wema bila kuchoka, na sisi tuwaombee dua bila kuchoka. Na wazee walituombea sisi dua tukiwa watoto bila kuchoka. Vipi wewe leo unachoka kumwombea dua mzazi wako? Unajua maisha aliyokuwa nayo kule, unajua tabu anayoipata kule. Wazazi wetu walikosea baadhi ya mambo, sisi makosa mengine hatuyajui na hatuna haki ya kuyajua, kwa sababu ilikuwa ni siri yao wazazi wetu na Mola wao. Jukumu letu sisi ni kuwaombea dua, kuwaombea dua, kuwaombea dua usiku na mchana. Watoto tutafsiri ubora.